Sifa. Haleluya, wana Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ninaona mnapendeza. Mamangu Nabii Oliver anapendeza. Christine anapendeza.
Amen.
Napenda kumshuhudia Mungu. Ukweli ni kwamba ndani ya kama siku 10 zilizopita nilikuwa katika hali ambayo kama tuseme kama mawazo ambayo mimi mwenyewe binafsi nilikuwa sielewi ya kwamba nini kinachoendelea. Lakini kupitia mkesha wa Ijumaa kwa kweli Mungu amefanya kitu. Amefanya kitu kikubwa sana. Mungu amemtumia Nabii Oliver ya kwamba hawa watu kuna kitu fulani wanachokihitaji. Ulikuwa ni mkesha ambao ni mkesha tofauti sana toka nimekuja hapa sijawahi kuuona. Yaani ilikuwa tu ni jambo na yaani kwamba watu wote tuliko mahali hapa nabii aliombea mtu mmoja mmoja. Ila ikabakia zamu yangu. Alichoniambia, omba maombi haya wewe mwenyewe. Mbona mimi sijaombewa? Ila akaniambia niombe maombi haya. Kiukweli watumishi wa Mungu,
Mwambie jirani yako usikariri. Yule mjemadari si mfalme alimwambia, nabii alimwambia kaoge mara 7, alitii. Mwambie jirani yako jifunze kutii. Naamani alipojitupa kwenye maji mara 7, si ukoma uliondoka eh? Mpigie Yesu makofi. Alafu Lazaro si alikuwa ameoza ameinuka. Yesu alisema nini? Lazaro toka nje. Na wewe leo lazima kila kitu kilichokufa katika maisha yako kitoke nje. Tii maelekezo. Haleluya. Kwa hiyo alijiuliza maswali, kwa nini mimi hajaniwekea mkono?
kwa nini yani watu wote kanisa zima sikio kwenye mkesha waliwekewa mkono, ila mimi sijawekewa mkono. Kwa nini? Ila tu akanipa maagizo, fanya hivi na hivi na hivi. Nikasema kweli. Nikaanza kutembea, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Kadri nilivyozidi kuomba, nikawa kama vile napata nguvu fulani ambayo sielewi. Nikaomba, nikahisi nimefunguka kwa namna moja, kwa namna moja. Nikajihisi nimeenda kwa viwango vingine, nikajihisi niko sehemu nyingine tena, niko mbali. Na hapo nikapata maono namna ya kufanya kazi ya Mungu, na hapa kuna kitu ambacho nitaenda kukifanya. Mungu anisaidie. Mungu awabariki sana.
Pigie Bwana Yesu makofi. Pastor, simama uachilie nguvu ya kufunga kwa huyu mtu. Atakuwa na kiu ya kufunga. Pokea hiyo neema na wewe. Pokea nguvu ya kufunga. Asubuhi mpaka saa 8 utafunga. Utaanza asubuhi mpaka saa 8, baada ya asubuhi mpaka jioni. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema ya kuomba. Pokea bubujiko la Roho Mtakatifu. Pokea bubujiko la Roho Mtakatifu. Amen. Umetendewa nini na Yesu? Wapigie makofi.